Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu kutoka Urusi pamoja na Ukraini. Katika ripoti utasikia taarifa za mashambulizi pande zote mbili katika muda wa saa 24 zilizopita baina mwa kikosi cha jeshi la Urusi pamoja na Ukraini. Kabla unaweza kubonyeza neno subscribe kama bado huja subscribe. Asante na karibu sana kwa ripoti ya muda huu. Vikosi vya Urusi vilipiga jamii 11 katika eneo la kaskazini mashariki mwa Sumy Oblast nchini Ukraini katika mashambulizi 31 tofauti siku nzima. Taarifa hii imethibitishwa na utawala wa mkoa huo Mei 6 kuamkia siku ya leo, ambapo takriban milipuko 169 imeripotiwa katika mkoa huo wa Sumy Oblast kwa muda wa saa 24 zilizokwisha kupita. Utawala wa kanda hiyo pia ulithibitisha kwamba shambulio hilo la Urusi kwa jamii ya Krasnopillia lilijeruhi takribani watu watatu, wakiwemo watoto wawili, mchezaji wa miaka 14 na mwenye umri wa miaka 15. Majeruhi wote wamelazwa hospitalini wakiwa na majeraha ya milipuko wa bomu, kwa mujibu wa Irina Yukita, katibu wa baraza la kijiji cha Krasnopillia. Jamii nyingine zilizolengwa na Urusi ni pamoja na Kodini, Yunakivinka, Myropillia, Bilopilia, Velinka Pisarvinka, Nova Sloboda, Esman, Seredina Buda pamoja na Snobu Novi Hrodske. Siku nzima Urusi ilishambulia kwa uangalifu jumuiya za mpakani kwa kutumia makombora ya chokaa, mizinga, mtambo wa kurusha gruneti na mashambulizi yasiyo na rubani, ambapo roketi kadhaa zilizoelekezwa na zilizoongozwa zililenga takriban jamii nne, wakati kijiji cha Snobu Novi Hrodske kiliona mabomu ya kutegwa ardhini yameteremka kwenye makazi hayo. Jamii za Esma na Myropillia zilikumbwa na mashambulio mengi huku milipuko 27 ikiripotiwa katika maeneo hayo. Vikosi vya Urusi vilizindua shambulizi la ndege zisizokuwa na rubani mjini Sumy Oblast usiku wa Mei 6 na kulenga miundombinu ya kawi ya eneo hilo, kwa mujibu wa mamlaka za eneo hilo, ambapo Ukrenergo, kampuni ya kawi inayomilikiwa na serikali ya Ukraini, iliripoti baadaye kuwa moja ya vituo vyake vyenye nguvu nyingi za voltage imeharibiwa kutokana na mgomo huo wa kikosi cha Urusi. Sumy Oblast ipo inapakana na Bryansk ya Urusi, Kursk na Belgorod Oblast, huku mashambulio ya Urusi dhidi ya eneo hilo yamezidi kuangamiza katika wiki za hivi karibuni na kusababisha vifo vya raia wasio na hatia na wengine kubaki wakiwa majeruhi. Naye kamanda mkuu wa majeshi wa Ukraini Oleksandr Syrskyi amesema ya kuwa wanajeshi wa Urusi wameendelea kujaribu kuvunja ulinzi wa Ukraini na kufikia miji ya Pokrovsk na Kurakhove huko Donetsk Oblast nchini Ukraini. Urusi inafanya mashambulizi makali katika sehemu nyingi za mbele ya mashariki ambayo inashughulikia sehemu kubwa ya Donetsk Oblast baada ya kuteka mji wa Avdiivka mnamo Februari mwaka huu 2024. Vikosi vya Urusi vimekuwa vikiangazia juhudi zake karibu na Chasiv Yar, jambo ambalo wanaona ni muhimu kwa maendeleo zaidi kuelekea Kostiantynivka, Kramatorsk na Sloviansk, jeshi la Ukraine liliripoti hivyo mwezi Machi mwaka huu. Syrskyi amesema ametumia siku mbili kufanya kazi na vitengo vilivyotumwa mashariki mwa Ukraine katika sekta za Pokrovsk na Kurakhove alivyoita mwelekeo mkuu wa mashambulizi ya Urusi. Vikosi vikuu vya mashambulizi ya adui vimejikita hapa na majaribio ya kuvunja njia ya kuvilinda vikosi vyetu, na baada ya kujenga mafanikio yao kufikia katika miji ya Kurakhove na Pokrovsk, jenerali huyo amesema hivyo. Wanajeshi wa Ukraine ambao idadi yao ni kubwa kuliko idadi yao imeongezeka na kushambulia kila siku na wanajeshi wa Urusi, kulingana na ripoti ya Syrskyi. Kamanda huyo wa Ukraine amesema amekutana na makamanda wa brigades na maafisa wengine na kufanya maamuzi yote muhimu ili kuimarisha ulinzi na hifadhi, kutenga makombora ya ziada, risasi, vifaa vya vita vya elektroniki na magari yasiyokuwa na marubani. Kazi yao katika masharti hayo ni kufanya mipaka na nafasi, kutoa hasara kubwa kwa adui, kutolea nje na hivyo kuvuruga mipango ya adui na kupata muda wa kuunda na kuandaa hifadhi zao, aliongeza hivyo. Wanajeshi wa Ukraini waliondoka mwishoni mwa mwezi Aprili magharibi kutoka vijiji vya Bedrichi, Semenivinka na Novomykhailivka huko Donetsk Oblast, ambapo kundi la Khortytsia la vikosi vya ardhini vya Ukraini limesema kwamba vikosi vya Urusi pia vilifanikiwa kuingia na kupata motisha katika kijiji cha Ocheretyne katika eneo hilo. Naye Kyrylo Budanov, mkuu wa shirika la ujasusi la jeshi la Ukraini yani HUR, alisema kuwa Ukraini inapaswa kutarajia kukabiliana na mashambulio mapya ya Urusi mwishoni mwa majira ya kuchipua au mapema majira Ya joto, huku mashambulizi yakizidi zaidi katika mkoa wa Donbas mashariki mwa Ukraine. Urusi ina lengo la kuchukua kabisa maeneo ya Donetsk, Luhansk na ikiwezekana pia mkoa wa Zaporizhzhia Oblast mwaka huu 2024, amesema Alexandre Pavliuk, kamanda wa jeshi la ardhi la Ukraine. Taarifa nyingine muhimu kabisa iliyoshika gumzo katika mwendelezo wa mapigano baina mwa kikosi cha jeshi la Urusi pamoja na Ukraine imeripotiwa ya kuwa vikosi vya Ukraine vimeharibu ufundi wa mashambulizi ya haraka ya jeshi la Urusi, ambapo shirika la ujasusi la jeshi la Ukraine limeripoti hivyo Mei 6 kuamkia siku ya leo. Shambulio hilo limeripotiwa kutekelezwa na ndege ya Magura V5 ya matumizi mbalimbali ya bahari isiyo na rubani katika eneo la Crimea usiku mmoja, ambapo baadaye shirika hilo lilitambua chombo kilicholengwa cha Urusi kama boti ya doria ya kiwango cha Magusti inayofahamika pia chini ya mradi wa utambulisho wa Project 12150, ambapo msemaji wa jeshi la majini kuitwa Dmytro Pletenchuk mapema alisema kuwa Urusi iliondoa karibu meli zake zote kubwa kutoka katika bandari eneo la Crimea baada ya mashambulio ya Ukraine yaliyofanikiwa. Vyombo vya Magusti Class vyenye thamani ya karibu dola milioni 3 kipande hutumiwa na Urusi kama ufundi wa kasi ya makusudi mengi kwa kufanya doria, kukabiliana na operesheni za kupotosha na kutafuta na kuokoa, shirika la ujasusi la jeshi lilisema hivyo juu ya taarifa hiyo. Mashua hizo huwa na vifaa vya kituo cha silaha kinachodhibitiwa na eneo la mbali na bunduki ya rashasha milimita 14.5 pamoja na vyombo viwili vya kurushia magruneti vya AGS-17, kituo kimoja cha kurushia gruneti cha DP-64 na mifumo miwili ya Igla na Verba ya ulinzi unaohamishika Manpads. Ujumbe huu wa kupambana umefanywa na kitengo cha kundi la 13 cha ujasusi wa jeshi la Ukraine kwa kushirikiana na jukwaa la kuchangisha pesa la United 24 katika Ghuba ya Vuzika katika Bahari Nyeusi. Awali Ukraine iliharibu meli kadhaa za Urusi huku Magura V5 zikiwa na matumizi mbalimbali ya bahari zilizokuwa na rubani, zikiwemo meli ya kutua ya Kaisari Kunikov, meli ya doria ya Sergei Kotov ya kasi sana Salna Akila ikitua ndege na Evpatoria darasa la Taratori Ivanovete. Vikosi vya Ukraine pia viliharibu kwa kiasi kidogo meli ya kijeshi ya Urusi Ivan Khurs kwa kutumia ndege isiyo na rubani ya Magura V5. Aprili 21, jeshi la wanamaji la Ukraine lilipiga meli ya Kommuna katika eneo lililokaliwa la Sevastopol iliyozinduliwa mnamo mwaka 1915 na ndiyo meli ya zamani zaidi ambayo bado inatumika katika jeshi la wanamaji la Urusi. Idara ya msemaji wa jimbo la Marekani Matthew Miller amesema nchi ya Marekani haipangi kutuma vikosi vyake kwa Ukraine, kwani msemaji huyo hakutaka kutoa maelezo yoyote juu ya taarifa zilizotolewa na wanachama wa bunge la Congress kwa madai ya kuwa rais ameweka bayana ya kuwa hatopeleka majeshi ya Marekani kupigana nchini Ukraine. Alisema wakati akitoa maoni yake kuhusu tamko la baraza la wawakilishi la Marekani, yaani sehemu ya chini ya chama cha Congress cha Marekani, ambapo kiongozi wa chama cha Democratic anayefahamika kwa jina la Hakeem Jeffries ambaye alidai kuwa Washington pengine huenda italazimika kupeleka vikosi vyake katika eneo la mzozo nchini Ukraine iwapo itashindwa. Alisema katika mahojiano na chombo cha habari cha CBS ya kuwa hawezi kuiachilia Ukraine ianguke kwa sababu kama itafanya hivyo basi kuna uwezekano mkubwa kuwa Marekani italazimika kuingia katika mzozo huo, sio tu kwa fedha zao bali kwa wanajeshi wao pia. Haya ndiyo yanayoendelea kujiri huko nchini Ukraine pamoja na nchi ya Urusi. Hakikisha tumebonyeza neno subscribe ili pia usipitwe na ripoti zingine zote ambazo kila siku JMTV imekuwa ikikufahamisha kutoka Urusi na Ukraine. Asante sana kuifuatilia JMTV kwa muda huu. Karibu pia baadaye kwa ripoti zote kutoka huko Urusi na Ukraine. Hii ni JMTV.